It's another beautiful day, au sio bana? Mimi ni KINDA, the brand ambassador. Karibu sana ndani ya Entertainment Corner ya Cawabe Media. Niko na exclusive interview, au sio bana? Niko na mwanangu hapa Rayvanny Vanny Boy Chui, au sio bana? Wewe mzee wangu ni aje?
Noma sana mzee.
Kama kawaida.
Na hatari mzee.
Mambo yanakwenda,
Ah, Mungu mwema kila wakati, si unajua tena.
au sio bana?
Hatari.
Oya, by the way, tuko na Vanny Boy kama nilivyokutambulisha, lakini huyu sio real, au sio bana? Ni mwanetu ambaye anafanana. Sasa si tukaona hatuna budi kulink up naye ili tuone yeye anasemaje na mangapi ambayo tutapata kutoka kwake, au sio bana? Oya mzee wangu, ulijipataje kwenye hii hali ya kusema kwamba wewe unafanana na Vanny Boy?
Kujipata ni kwamba watu wenyewe ndio wanasema kwamba unafanana na Rayvanny, you look like Rayvanny. Yeah, mwisho wa siku nikaja nikaitwa Rayvanny wa Kenya, Kutoka Rayvanny wa Kenya mpaka nikaona sasa ngoja kwanza na taarifa kwamba bwana niko TZ Dar es Salaam na nimezaliwa Mbeya.
Yes. Niko TC.
Kwa hiyo ikabidi fanya makeke ndio hivyo, nikapiga piga vitu contact tufanye, watu wakaelewa kwamba huyu bwana ni mtu wa TZ. Kwa hiyo saizi watu wanaelewa.
Yes. Kwa hiyo wewe ni homeboy kabisa wa Vanny Boy.
Yeah, homeboy kabisa nyumbani sehemu moja kabisa yani.
Yes.
Yeah.
Na imeanza lini hii hali ya watu kuanza kukufananisha wewe na Vanny Boy? Mpaka imekuja kuibuka sasa hivi, sasa ndio inakwenda viral kwamba wewe kuna Vanny Boy mwingine.
Imeondoka, ilianza kitambo sana. Ilianza kipindi nadhani ilikuwa ni 2019 ile ndo pale kati Rayvanny naye ndo yuko juu sasa.
Ndio anakuja.
Yeah, pale kipindi cha huku kwetu muda wote, yeah.
Yes.
Sasa kipindi cha huku kwetu vile sasa na wenyewe watu mpaka kipindi kile imekuja Mbeya na nini. Kwanza kipindi kile sasa watu wakawa, wewe sema unafanana baba zako nini na nini hivyo na hivyo. Baadaye kaja kwa photoshoot na nini, wanaopiga kamera wakinipiga picha, mbona kama Rayvanny. Hivyo bwana Rayvanny ndugu yako. Kwa hiyo ikaenda mwisho wa siku ndo mpaka baadaye nikaamua kuingia kwenye masuala ya mtandao na nini.
Yes.
Yeah, hivyo. Nilikuwa nienda dukani kwa sababu kuna kipindi na duka nilikuwa nauza. Sasa duka nauza na nini? Nikiwa nauza wateja naambia, afu mfana Rayvanny wewe, naambia.
Duka Mbeya hiyo au Dizi hapa?
Ya, ilikuwa dizi kipindi cha da.
Yes.
Yenyewe wakati niko Mtwara pia kuna wana nilikuwa nikikutana nao, sasa mwanangu ni mtu wa Mbeya, naambia kwa nini? Unaona mfana Rayvanny. Anacheka tu napita hivi. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo tu yani. Ni watu wenyewe.
Sawa, kuna namna yoyote ufanano wako wewe na Rayvanny unakunufaisha?
Yeah, unapata manufaa. Manufaa unajua siku zote katika kila kitu kina faida zake na hasara zake.
Hasara zake, sure.
Yeah. Yani faida zipo ambazo nazipata, lakini pia hasara zipo.
Yeah, man.
Au sio bana? So faida zipo ambazo nazipata. Na wakati tunapata vihela hela fulani hivi ya kula sio mbaya. Na maisha mengine yanaendelea.
Yes.
Yeah, hivyo tu yani.
Kwenye engo hii pia hasa ambayo inakunufaisha sana kwa wewe kufanana na Rayvanny.
Upande wa kuingizia kwanza moja, inaniweka yani moja inanifanya faida naipata kwamba nakuwa nafahamiana na watu wengi.
Yes.
Sawa, cha kwanza. Cha pili katika upande wa kiuchumi pia tunapata maokoto 1 2 3. Au sio bana? Tupige matangazo na nini, tunaingiza hela, au sio bana?
Yes.
Mambo mengine yeah, vitu sasa vitu kama nakuwa nafahamika na watu nini, inakuwa inakuweka ukaribu sana na watu. Japokuwa wapo unajua siku zote katika maisha unaweza kuwa unafanya jambo lolote lakini hawakosekanagi watu wa kukuchukia. Au sio bana? Yaani hata kufanya mema kiasi gani, hawakosekanagi watu wa kukuchukia. Kwa hiyo wapo lakini you don't care, au sio bana?
Yes.
Sababu najua kitu ambacho mtu anakifanya. Kwa hiyo faida zile ambazo nazipata na ndo kama hivyo, kipande kiuchumi, kipande cha social, kijamii nini, maisha mengine yanaendelea hivyo.
Sasa hivi umeenda viral sana mzee wangu. Mtaani kwako unakoishi, watu ambao wanaishi nao wanaokuzunguka, ukipita barabarani wanakuona, wanakupokeaje au wanakuchukuliaje kwa sasa hivi tofauti na zamani? Utofauti umekuwaje?
Tofauti kipindi cha mwanzo na cha saizi binafsi ni kwamba kitaa watu wana appreciate, au sio bana? Yeah, wana appreciate, ninachokubali kwamba watu hawanikatai, au sio bana?
Yeah, man. Yes.
Wanasema kuna msemo wanasema kwamba mwenda kwao si kwao, yeah, hivyo so.
Mwenda kwao si mtumwa.
Kwa hiyo unajua kwamba kitaa kinakubali, au sio bana? Kwa watu mtaani wanakubali, wana appreciate kazi unazofanya na support, na wakati pia anaweza kana anahitaji kitu fulani, labda anahitaji watu kwenda kushoot, au sio bana?
Yes.
Wanajitokeza kushoot. Sio nasoma. Ni kwa sababu gani?
Yes.
Nahitaji location, watanipa wao, kwa sababu hiyo ni ishara kabisa, hiyo ni ishara kuonyesha kabisa kwamba kitaa kimekubali.
Kita kimekubali.
Yeah, hivyo yani.
Yes. DM yako sasa hivi inasemaje?
DM.
Yes.
DM ya moto. Yaani DM ukishakuwa tayari siku zote anasema kwamba ukishakuwa mtu ambaye upo unaongelewa sana, Na title, yani ukishakuwa na title tunafahamika jina, automatically to DM lazima ijae.
Na
Sawa. DM inaweza kajaa kwa watu ambao wana, yani unajua kuna watu wanataka kazi, kuna watu ambao wanataka wafahamiane na wewe, au sio bana?
Ndio.
Kuna watu ambao wanataka support, au sio bana?
Yes.
Kwa hiyo DM imejaa. Mambo ni mengi, lakini tunaangalia kipi cha muhimu, kipi ambacho sio cha muhimu.
Kitu sio cha
Ya, unaangalia kitu gani ambacho inabidi udeal nacho kwa wakati huo. Kitu ambacho kina muhimu kwa wakati huo, wadeal nacho vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Kwa mfano kama kuna nyingine DM nyingine naambia bwana tunakuhitaji huko Kenya.
Yes.
Noma sana, nikasema poa, msijali nitakuja huko.
Yeah. Sawa.
Nakuja. Wakenya sasa wanahitaji kinoma, nasema Kenya wanahitaji, lakini pia DM zile zinicheki, mwanangu Mwanza tunakubali kinoma mwanangu uje.
Kenya ndo wanakuhitaji sana. Sawa sawa mzee wangu. Kuna clip moja ya Idi Santos, moja ya mdogo wake wa Diamond Platnumz, alikuwa anamwambia brother yake Diamond kwamba mimi nikifika huku Mombasa huwa natumia sana jina lako, najifanya mimi ndo Diamond kwa sababu kidogo na huwa nafanana na wewe, au sio bana? Kwa upande wako wewe, ufanano wako na Rayvanny usha kutumia kwenye masuala yote ya kimahusiano?
Yaani kwamba kujifanya mimi ndo Rayvanny. Noma sana. Katika upande wa kwamba kwenye mahusiano kujifanya mimi ndo Rayvanny kwamba nimpate mtu. Waga sipendagi sana kuitumia hiyo. Yaani sipendagi sana kuitumia kwamba yani mtu anifahamu kama mimi ndo kwamba mimi ndo Rayvanny Lilian. Naona ukija kufuatilia kwenye page yangu sijaweka Rayvanny. Sijaandika kwamba mimi si ndo Rayvanny na nini. Clip zangu nyingi mara nyingi ukija kuangalia napiga miosho fulani, mtu ajue kabisa kwamba huyu sio Rayvanny au sio bana.
Yes.
But ndakaa muda mwingine hata jina langu mwenyewe ninalotumia natumia jina la Gamvani Gamdoko. Gamvani Gamdoko. Kwa sababu gani? I want to be me. Kwa sababu unajua kuna wakati hii jambo sio kama itaenda muda wote. Kuna wakati itafika sasa stage unaona kabisa hapa itabidi na wewe ujitafute kivyako.
Yeah, man.
Yeah. Hata kama ikatokea naye pia atakuita na nini mtafanya. Sasa aishakuita mmekaa pamoja nini? Na hebu tunakuwa Rayvanny. Sasa anakuwa Rayvanny ni yupi ni yupi?
Yeah, man.
Kwa inabidi na wewe utafute kitu ambacho ni cha kwako, ambacho kitakuwa kina ambacho naye sasa watu waanze kuiga kupitia wewe.
Yeah.
So muda sio kwamba muda wote nakaa tu kwa Rayvanny Rayvanny Rayvanny, no. Kuna kipindi itafika watu watabidi wajifunze kutoka kwangu au la na pia waige kutoka kwangu.
Yes.
Yeah, of course nimetoka kwa mimi, of course Rayvanny ndo kama hivyo, imekuwa kama ni chanzo cha sehemu ya mimi kufanya nini? Kufahamika na nini? Yeah.
Fahamika, yes.
Lakini mbeleni itabidi niishi mimi kama mimi, yani kwamba mimi nijitegemee to the extent, yani kwamba mtu nikipost clip moja, this is Gamdog, this is Gamvani, also bana.
Itabidi uishi wewe. Yeah. Yes.
Yani brother na ku appreciate kama atatokea na wengine kujifananisha na mimi fresh tu, sio mbaya, kwa sababu ni sehemu ambayo mtu anatumia tu, kwa unamwacha anapiga, akifika sehemu akiona nahitaji na mimi nijitafute mwenyewe na pia ataacha, kwa hiyo sio mbaya.
Ndio. Sawa mzee wangu. Katika story ambazo nimeshawahi kuzisikia, ufanano wako wewe na Rayvanny pamoja na wale wengine ambao wanafanana na Diamond na Jux na Mbosso Khan, inasemekana kwamba wazee wangu mnapiga sana show huko na Njilinji, Kibiti, wapi huko. Hii imekaaje hii?
Kwa watu kwa hiyo swali nimesoma kwenye kuna mtu mmoja kaposti hapo, nikaona comment section jamaa anasema kuna si mdada si nani anasema afu usikute hao ndo wanaotumika kwenye show zetu za huko vijijini huko.
Inaonekana zile show huko vijijini mnakimbiza kinoma.
Yeah, of course mi binafsi bwana katika upande wa show sija perform sana. Yani show sija perform sana.
Huja perform sana.
Sija perform. Sio tu sija perform.
Mbona niseme tu. Unajua ni moja ya vitu ambavyo unanufaika navyo.
Anasema sija perform.
So kusema kwamba nimeperform au ni brother kanifanya nimepata chochote kitu kupitia yeye, na sio mbaya.
Yeah. Of course yani sio kama sija perform. Yani of course zipo kwa jamaa shako ni cheki wako Chunya wananiambia kwamba wanataka nikapige show.
Chunyo.
Chunya sehemu gani ile niambia. Alisema brother kama uko tayari nisema sisi tukutumie nauli uje. Nikapiga mahesabu nikasema sio kaenda kunichuna ngozi kwa hiyo nitulie tu.
Yeah.
Nikasema ngoja nitulie tu kwanza nijitafute maisha mengine yaendelee. Yeah. Kwa hivyo yani show wapo watu wengi wananihitaji sana. Tena kama kipindi kile ambapo nilitangaza kwamba niliwaambia kwamba jamani saizi niko tayari. Kama kuna sehemu yoyote manager mko tayari nini tupige, kuna kimeo chochote niiteni nije nipige.
Kuna kimeo chochote niiteni.
Cha msingi tu watu wazime taa.
DM zikaanza kuingia pale, bwana kuna show, kuna show, kuna show, kuna show, lakini sija respond, sijaenda, nimetulia tu kwanza.
Hauna mpango wote wa kuzitumia hizo shows kwa sababu zina kipato pia?
Mpaka tukubaliana na huyu jamaa asija kanunukia mambo kama mengi tena sasa hapa.
Brother mwenyewe.
Rayvanny asija kanunukia mambo kama mengi.
Yes.
Unaweza kupiga show kwa akakufungulia mwanasheria.
Kufungulia mashtaka.
Akalifungulia mashtaka mambo kama mengi tena.
Yes.
Baada kujutia tu, sababu hata nisingeenda tu sasa.
Yes.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo.
Sawa mzee wangu, kuna namna yoyote ufanano wako wewe na Rayvanny ulishawahi kukukwamisha sehemu? Yaani kwamba kuna mitikasi labda uko unaenda kupiga, kuna kazi ilibidi uipate au kuna sehemu ilibidi upenye, lakini ufanano wako na Rayvanny ukakukwamisha kupenya hiyo sehemu.
Bana. Hii sana sana naizungumzia katika upande wa kimahusiano, na ndio maana niizungumzie. Alishika niizungumzie hiyo. Kwa sababu kipindi wakati naanza, au sababu kipindi wakati naanza kupiga hizi sana sana nilianzia kwenye upande wa interview za Rayvanny. Rayvanny ambazo nilikuwa nafanya interview nilikuwa nazirudia.
Una yeah.
Na nilikuwa nikizirudia tunajua ni mimi, wanajua ni Rayvanny.
Ni Rayvanny mwenyewe.
Au sababu. Kwa hiyo sasa nikafanya show na nini, nikawa napiga zile interview, napiga zile interview. Bwana manzi yangu bwana Kamaindi, bwana Kamaindi mchongo.
Father.
Manzi.
Yeah, manzi, yes.
Kamaindi mchongo. Unajua yani kama unaendelea na hizo issue, mimi naomba uachane na mimi kwanza. Sasa kwa ni shida nini? Mbona napiga tu interview vitu vya kawaida tu.
Yaani content tu kama content zingine.
Just contact kama contact nyingine. Akawasha. Mwisho wa siku kaniambia tuachane kwa sababu ya kwa sababu nilikwama kwamba yani manza kama kwa tuachane kwa sababu ya kufanana, sababu kufanana na Rayvanny. Lakini nikaona isiwe kesi. Ngoja nifanye nini? Ngoja nipambane. Alafu nione itafikia wapi. Au sio bana?
Yes.
Maisha mengine yaendelee tu. Ngoja kwamba yes, kama kuniacha kwa sababu ya kitu ambacho nakifanya, kashindwa kusupport au vipi? Ngoja tu nipambane, niangalie itafikia hapo, mwingine aendelee, kwa sababu mimi binafsi tu napendaga tu, nafanya kwa sababu napenda vitu ambavyo napenda. So that's why mtu akiniambia niache, yani inabidi yani anikata kwenye moto, kwa sababu mimi unajua mimi ni mtu fulani wa mtu ambaye niko idle idle sana.
Yes. Anakukata.
Sasa nikiona kaa na post vile clip nasoma comment leo kidogo na mimi najisikia sasa najisikia fresh, yani kama vile kilevi, kama mtu anavyokunywa pombe nini.
Yes. Kama anakunywa pombe, yes.
Sasa kaniambia niache, kama tu bwana sikuwa sio kesi, tuachane tu. Kwa hiyo kama kuachana kwa sababu hivyo.
Yes.
Sehemu nyingine pia kazi fulani, kazi of course katika upande wa kazi mimi nafikiri kwamba asilimia kubwa hata katika sehemu nyingi ambazo nilikuwa watu imekuwa ni ngumu kuniamini kufanya kazi, inakuwa rahisi kuniamini kufanya kazi. Yaani sio ugumu wa mgumu sana, lakini sehemu kubwa ni kwamba kwa sababu watu nishakuwa watu wananifahamu.
Yes, unaonekana.
Kwa hiyo automatically tu mtu kuniamini tu kama bana, kwa wakati naweza kachukua bidhaa sehemu fulani inakuwa kubwa zaidi, huyu namfahamu huyu si nani, wala Ivan
Imani yake inakuwa kubwa. Hata kama nisipomwona mtaani mtandaoni huko tutakutana.
atakutana, atakuja tu, hata fanyaje atakuja tu.
Yes.
Wala Ivan, Rayvanny, naambia hapa hapa nanyilia hapa fresh, ndakuletea hapo fresh, usijali wewe niletee tu. Wala Ivan, Rayvanny, Rayvanny. Basi hivyo tu.
Yes.
Kwa hiyo ni hivyo, Gamvani, Rayvanny, Gamvani. Unawasha tu ukita Gamvani, ukita Rayvanny, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ukwamo upo, lakini pia appreciation zipo.
Okay. Umepanga of course, si ndio? Yes. Baba mwenye nyumba yako ashawahi kukusamehe kodi hata mwezi mmoja kwa sababu unafanya na Rayvanny?
Baba nyumba bana, baba nyumba toka anaonaga tu napiga piga tu contact ya nini. Lakini kuingizia kuhusu masuala ya kuhusu swala ya kazi, yani sio contact zako na contact zako na nyumba yangu. Shanaambia havihusiani. Kwa hiyo wewe utajua wewe kodi yangu unaitaka.
Yes.
Na kodi usipotoa lazima ugongewe mlango. Lazima ugongewe mlango. Kodi ukichelewesha tu, nga nga nga, unataka kodi yangu. Kwanza nakuasha pila kwanza. Ukichelewesha, wewe sister wewe.
Star lazima uaishe Kwa kuna muda anakukata.
Oya, kwanza ukirequest kwa mfano umeita boda boda hivi. Pap nikita boda boda kitaa. Sema 2000 na 5000. Wewe wangu vipi? Wewe sister, wewe haitaki ulie, wewe star mwanangu, haitaki ulie.
Wewe Rayvanny. Kwa kuna muda inakuumiza pia.
Kwa hiyo blind kaambia tuliachana mimi mwenyewe. Kwa sababu ndo ni huko na kasi huko tofauti kabisa.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa wakati nakukata kile kile nasema sio kesi, kuna sehemu tutafika tu. Maisha ni process. Mimi nachoamini kitu kimoja, maisha ni process. Yaani hakuna mtu ambaye alianza tu automatically akafika tu sehemu kubwa, au sio bana?
Yes, yes.
Unamuona mimi katika mtu ambaye nimemfuatilia sana ni Diamond Platnumz, au sio bana? Yaani toka anaanza muziki mpaka kutoka anaanza muziki mpaka sasa alikofikia. Ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwa shabiki yake mkubwa sana. Yaani mlikuwa kina Alikiba hapa na Diamond.
Mpaka
Naondoka na Simba. Wewe kipindi hicho kanamkubali Diamond na mimi chochote kile. Yaani kwa bishana watu shida. Wewe Diamond ndo wewe Diamond ndo mkuu, Diamond ndo Diamond anajua, Diamond anajua. Kwa hiyo nimemfuatilia sana. Kwa hiyo naona kabisa mtu ana process. Yaani kutoka pale namfuatilia sasa jamaa alianza chini mpaka saizi nikipiga hesabu miaka ambayo alianza kupambana mpaka sasa alipofikia. Unajua kuna gap fulani hapo, kama sio miaka 8 9 hivi, kama sio miaka 8 9 hivi 10 plus.
Ana miaka kama 10 plus.
Mimi nisoma. Sasa kama 10 plus sasa mimi inakuwaje mimi niona haraka ya maisha? Soma sio nisoma.
Kila kitu ni hatua, yes.
Kila kitu ni hatua. Just saizi nimeanza, sina hata mwaka mmoja, yani sina hata kwamba ile miaka mingi. Kwa hiyo naona kwamba ni process kwamba itafika time na mimi nitafanya nini? Na mimi nitafanikiwa.
Yeah, man.
Mtu akisema utafanikiwa lini? Naambia si unaona muona Mondi mwenyewe amefanikiwa. Si umeona kwani Mondi katoa miaka mingapi? Ya 10 plus, na mimi nipe 10 plus.
Yes.
Na mimi nipe 10 plus utaona kama nitakuwa pale pale.
Yeah, man.
Kwa maisha ni process. Mimi ninachoamini kwamba maisha ni process big.
Sawa mzee wangu, kuna namna yoyote ushawahi wewe kumtafuta Rayvanny akamwambia kwamba brother nakukubali na kuappreciate ufanano wako wa mimi na wewe, kuna namna unanufaisha, au yeye alishawahi kukutafuta au kucomment kusema kwamba dogo na kaza?
Binafsi Rayvanny hajawahi kutoa appreciation yoyote ile kwamba ana appreciate kama dogo na appreciate kitu na kubali kitu ninachokifanya.
Ndio.
Hajawahi.
Wewe kumtafuta?
Kumtafuta. Sijawahi kumtafuta. Yaani sijawahi kukaa kwamba nimtafute Rayvanny. Si blaza unajua I remember. Lakini hiyo ilikuwa ni kabla sijaanza kuhusu masuala ya kupiga sijui contact za yeah. Hiyo ni mtafuta kipindi kile. Brother mimi mboy hapa, mdogo wako hapa, ile nisha kumcheki kipindi cha nyuma.
DM.
DM ya akorespond. Lakini baada sasa mimi kuanza nikaona huyu kumtafuta atakuwa kipengele. Kwanza kimtafuta lazima anate kwanza.
Yeah.
Kwanza inabidi niwe maelezo ya kutosha yani. Au bana. Na siku zote mtu mpaka afikie tu anakuita. Maana ni moja kwa moja mpaka wewe uwe na kitu ambacho wewe kitamfaidisha, lakini yeye pia kwa hiyo mimi na imani kwamba kuna wakati anakaa anasema sasa namuita ataja kufanya nini?
Yes.
Kwa lazima atafute mpaka kitu ambacho yeye kitamfaidisha. Kwa maisha yanakuwa hivyo.
Sawa mzee wangu, tumalize na hili hapa. Ni ngoma gani ambayo ya Rayvanny ambayo wewe unaikubali sana, yani ni ngoma yako bora ya muda wote, unaisikiliza muda wote, yani inakufurahisha, kuna muda inakuinspire pia, kuna muda inakuondoa mawazo?
Ya ngoma ambayo nikiwaga nikikaa nikisikiliza ambayo waga ina ngoma za Rayvanny ambazo ngoma ya Rayvanny ambayo waga na inspire. Kuna ile ngoma ile ya Mindo yule walosema sitofika popote. Ile ni ngoma ambayo mtu kama ukisikiliza automatically unaona kabisa kwamba kuna process, yaani kwamba unaamini kwamba pale nilipo sitakuwa pale pale. Kuna siku ambayo Mungu ataniwezesha, itafika sehemu ambayo ni kubwa zaidi ambapo nakuwa tegemeo kwa watu wengine, na watu wengine wabaki wanashangaa, hivi kumbe ndio yule?
Yes.
Hivi kumbe ndio yule ambaye alikuwa anataka Rayvanny? Kwa mwisho siku naamini kwamba ipo siku na mimi ndafanikiwa tu. Yeah.
Sawa, wewe unaimba?
Yeah, naimba, nafanya muziki.
Unaandika pia?
Kuandika ngoma ninayo, kuna ngoma ninayo lakini sasa sitaki kuiachia saa hizi kwa sababu ya mambo fulani, lakini kuna siku nitakuja nije niiachie.
Yes.
Na dunia itatikisia kwa ile ngoma.
Sawa mzee wangu. Sasa mimi nataka nikuachie kipaza hiki. Wewe imbe ngoma ambayo wewe umeandika au hujaandika, au ni ngoma yote ya Rayvanny ambayo wewe unaikubali uruke nayo hapa, tupige akapela bwana.
Nipige ngoma yangu mimi hapa.
Yes.
Hiyo ngoma ambayo inabidi nitoe.
Vyovyote vile. Shika sasa mic. Malizana nayo.
Okay, ngoja niimbe ngoma yangu sasa hiyo. Anasema sina raha, sina amani, kila nalolifanya alipangiki, moyo wangu una raha, nawapenda hawanitaki. Je, Mungu umenipa laana ambayo haifutiki. Shida matatizo ni mengi, mikosi na vita kazini, kila mwaka napanga kujenga. Ona nana. Shida matatizo ni mengi, mikosi na vita kazini, kila mwaka napanga kujenga. Ona na na na. E Mungu wewe nakuhitaji, wewe mpaji ndiwe mtoaji.
E Mungu wewe ulali usinzii, upo karibu nami, mbona sasa sikuoni? Usiniache oh Mungu, nikabaki mwenyewe,
Yeah, hiyo kali.
nikajisi mpweke. Wewe Mungu nitabaki mwenyewe, ona sasa najiona mpweke.
Yeah, man, hiyo ngoma kali sana mzee wangu.
Noma sana. Yeah, ni ngoma ambayo ukija kutafakari ni kwamba niliimba kwa sababu ya niliandaa kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nayapitia.
Yes. Yeah.
Ya, hata sio mazingira yangu, hata mtu mwingine ambaye anayapitia inaweza kumuinspire kwamba mtu anamlilia Mungu wake kwamba Bwana, watu kuna kwamba sina raha, sina amani, ninachokifanya je, kwa wakati nakaa mtu anajiuliza kwamba kwani mimi Mungu amelaani?
Yes.
Mbona kila siku nafanya jambo afu aliendi mbona?
Au boy.
Ya, lakini anakuja baadaye anamwambia Mungu, mimi nakuhitaji, sio unasoma.
Yeah. Yes.
Yeah. Yani by any means mimi nakuhitaji, usiniache. Kwa hiyo
Sawa mzee wangu, unasubiri nini kuitoa? Maana kwa mimi ambavyo nimesikia na kwa sikio langu, naona ni ngoma kali sana, inahitaji watu wengine pia waisikie.
of course kuna watu ambao nimewasikilizisha na wao, wangu ngoma, naambia tulia. Ngoma kali.
Itoe, toa ngoma mzee wangu.
Yeah, of course ndaiachia. Nadhani kuna unajua haya mambo yanahitaji pesa.
Yeah, man.
Yaani ukishakuwa tunasema naachia ngoma. Sio naachia ngoma tu. Lazima tuandae pesa. Tuhakikishe kwamba ili kwamba ngoma enda viral, tuwalipia na maroboti sana.
Maroboti wengi sana. Au kama vipi tu nenda next level pale.
Ya, nikiona Gen Z wanagoma kunisupport, maroboti mengi sana.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana. Big up, big up sana.
Pamoja sana. Dua.